Hii ni Fasihi Sports ndani ya Fasihi Media House, ikiwa ni msimu mpya kabisa wa mwaka 2021, lakini pia tukiwa ukingoni kabisa kuelekea 2022. Mambo yako vipi viwanjani? Tunajua kubwa zaidi ni kuelekea katika mtanange wa watani wa jadi, wanaenda kukutana mwishoni mwa mwaka huu, niweze kusema hivyo, tarehe za katikati pale, tarehe ya 11 wa mwezi huu wa 12. Mambo yako vipi ndani ya Fasihi Sports? Moja kwa moja tumeweza kuingia mtaani, tutajua kipi ni kipi, mashabiki wanachonga zipi za kuelezea, kipi ni kipi, tutaweza kukijua hapa hapa. Twende tukawasikilize wenyewe. Kwa heshima ya mitaa, tunajua mitaa ndo imetulea, mitaa ndo tunaipa heshima yake. Mwanzo ulikuwa nataka kugusia swala la TFF pamoja na GSM.
Na GSM.
Twende kazi.
Kwa swala la TFF na GSM wengi wanashindwa kuelewa. Mkataba wa TFF na GSM tayari kwamba yule GSM kaenda kudhamini ligi, hajaenda kudhamini vilabu. Sawa sawa, siku zote ilokuwepo, wewe mpangaji unamzuia mwenye nyumba kuchukua hati yake kwenda kukopea.
Unaenda?
Kukopea benki. Mwenye nyumba mwenyewe kaamua TFF ndo mdhamini mkuu mwenye ligi yake, kasema kwamba mimi naingia mkataba na GSM. Wewe mpangaji huna mamlaka kuweza kuzuia.
Kwani hapo hapo tukiendelea, mwenye jukumu la kutafuta wadhamini wa ligi ni nani?
Mwenye jukumu yeye mwenye TFF.
Mwenyewe TFF.
Yeah.
Kwa maana yake unachomaanisha kwamba yule aliyeenda kujua yeye atapata maslahi yapi, anatakiwa atulie, afate matokeo ya TFF.
Afate masuala ya TFF kinachokisema ni nini, kwa sababu hata huyu ambao alosema kwamba NBC alivyokuja kuchukua, nadhani una kumbukumbu miaka mitatu nyuma hapo. Ligi yetu iliongozwa Vodacom alijitoa, ikawa haina mdhamini.
Haina mdhamini.
Tuliumba kwa kiasi kikubwa.
Lakini tukumbuke kuna benki ambayo ilikuja haikutaka mambo kama haya.
Leo sawa. Hii benki imeingia, imeweka kwenye udhamini, na vizuri kwamba kwenye soka letu tukiwa na wadhamini watatu hata na kuendelea, kwa sababu hata akitoka mmoja bado ligi yetu itakuwa bora na tutaweza kuendelea. Kuhusu swala ambako la maslahi na vitu vingine kwenye usimamizi na vitu vyote vinavyoendelea, ni swala ambako la TFF dhidi ya kurudisha kwenye klabu.
Mwanzo amekujibu hapo. Sio anaajiriwa, ulimwambia anaajiriwa na nani? Na vilabu. Sio, unaelewa?
Sio kweli.
Sio kweli?
Sio kweli.
Wewe ulikuwa unatizama vipi?
Mimi siko mbali na ndugu yangu kwa maelezo yake alivyosema. Hata mimi nawaza hivyo kwamba sio wanaajiriwa na vilabu huko chini.
CEO wa Simba Barbara Gonzalez anaajiriwa na wanachama wa Simba, anaajiriwa na nani?
Anaajiriwa na klabu.
Bosi wa Barbara ambaye ni CEO wa Simba, bosi wake ni bodi ya wakurugenzi. Yeye ni bosi wa bodi ya secretariat ambayo inachaguliwa na wanachama wa Simba, ila bosi wa CEO ni, kwa hiyo tafasiri yake sasa,
Hayo hapo kwa nikukatishe tu. Tunaelewa kwamba vilabu vyote hivi Simba na Yanga vilikuwa viko katika mchakato wa mabadiliko, si ndio? Moja ya michakato ambayo tumeweza kuiona ndio mabadiliko hayo ambayo tumeanza kuyaona. Lakini tulikuwa tumejikita kwenye lile swala la bodi ya ligi. Je, bodi yetu iko huru?
bodi ipo huru, bodi ipo huru, isipokuwa tu kuna misunderstanding za watu kutokuelewa sheria na kanuni.
Kama ni sheria na kanuni, TFF walikuwa na dhamira ipi ya kuficha kwamba hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kuingilia ule mkataba waliosaini yeye dhidi ya GSM? Kwa nini?
Labda cha kukusaidia TFF, jamani, turudie, hajaficha. Na kitu muhimu sana kwenye ule mkataba ni ile amount iko wazi, kila mtu anaijua amount kwenye ule mkataba, bilioni 2.1.
Moja.
TFF alichotolea ufafanuzi ni mtu kwenda
Kuhoji.
kuhoji na kutolea ufafanuzi. Yaani alichopiga marufuku ni mtu anayetolea ufafanuzi. Si unanielewa? Barbara angeweza kuhoji, si ndio? Lakini anahojia wapi? Anatakiwa kuhojia TFF, si ndio? Ila kwa kuwa kuna kamati katikati ambayo inaitwa bodi ya ligi iko katikati. Sasa jukumu la Barbara alitakiwa kuiambia kupitia bodi ya ligi kwenda TFF kupata ufafanuzi. Anayetakiwa kutoa ufafanuzi ni TFF ama GSM Group kwa mujibu wa TFF. Kwa hiyo ndo maana mwanzoni nilisema mimi jana ndo ningekuwa CEO wa bodi ya ligi, nisingetoa majibu.
Lakini hapo hapo mi kwa lengo tu la kuweza kusaidiana, kwa sababu sote hapa kila mmoja ni mdau na shabiki wa soka, tunaelewa sheria ya mwongozo wa ligi iko vipi. Ligi iliweza kuanzishwa mwanzo, ilianza tulikuwa tuna mdhamini, Na moja ya kanuni ambazo zilizopo, je, ligi kuna mdhamini, kuna kipengele chochote ambacho kinaelezea swala la mdhamini mwenza? Tukija kuangalia kwenye zile kanuni za kuendesha ligi.
Ndio.
Kivipi? Uje urejee kanuni ya 16. Haina mdhamini mwenza.
Haina mdhamini mwenza kwa tafasiri yetu. Ina mdhamini mkuu.
Ina mdhamini mkuu.
Imetaja, subiri. Kanuni imetaja mdhamini mkuu. Subiri, imesema mdhamini mkuu. Kwa tafasiri ya kawaida, akiwepo mkuu, kuna wengine wanaweza akawepo. Si unanielewa? Kanuni imesema kutakuwa na mdhamini mkuu. Kutakuwa kuna wadhamini wengine wanaweza akajitokeza. Na wadhamini wote mkuu tunaelewa. Kwa sababu unapokuwa mdhamini, tafasiri yake ni nini? Unataka kutangaza aidha brand yako au biashara yako kupitia ligi, si ndio?
Lakini hapo hapo kabla hatujaendelea, tunaelewa ndani ya vilabu pia vilabu vina wadhamini wao. Tuje tuchukulie mfano klabu ya Namungo. TTCL yuko pale upande wa pili, si ndio? Sasa hili sakata ambalo linaendelea sasa hivi, GSM anataka naye awepo moja, ile beji yake naye iwepo upande wa pili. Je, hilo litawezekana vipi wakati vilabu vingine pia NBC yupo huku, huku pia TTCL yuko upande wa pili, anaondoka kivipi?
Anaondoka. Anaweza akaweka yote mawili kwa maana ya huyu,
Kwani mdhamini anayo lazima akae upande huu?
sio lazima.
Sio lazima.
Anaweza kukaa nyuma, anaweza kukaa mbele, anaweza kukaa hata kwenye paja, kwenye tako, kwenye soksi, whatever unaweza ukachagua wewe ukakaa. Na vipo.
Bana, hiki ni niweze kusema ni eneo ambalo leo hii tumeweza kufika hapa Thamani ya Mtaa, kwa sababu moja kwa moja tunaelewa Fasihi Media House ndo huku tulikotoka. Thamani ya Mitaa inaturidhisha.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.